Familia, poleni sana kwa haya ambaye imetupata. Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Awuor, sana sana najulikana kama Liz. Huyu kigogo ambaye ako hapa, ambaye ametuleta hapa, tumetoka mbali. Amekuwa chief campaigner from Murutu, akakuja awe wote ambaye wamekuja, awe ni MCA ama nani. Mwakio alikuwa anaweza kuelekeza, anakupea challenge mpaka wewe mwenyewe ushindwe. Tulikuwa tunapelekana, but Mwakio alikuwa ananiweza. Mwakio alikuwa ananiweza, ananichallenge mpaka ananiweka chini, ananiambia itakuwa hivi na hivi. So kifo cha Mwakio imetutatiza sisi kama chief campaigners. Huwa tunajiita campaigners wa Taita Taveta County. Nilipopata habari ya Mwakio ilitustua kwa sababu tudhani kama sikuona mahali Mwakio amekuwa adui. Mwakio ni mtu mwenye mnaweza fikiri mkikutana naye tunatukana mpaka mtu mwenye wa kando atafikiria Mwakio tumekosana. Pia atakwambia ukiingilia katikati yetu utabaki wewe. Na vile shemeji yake amesema, sisi wote hatukukuwa, lakini mtu mmoja peke yake ndiye witness. Na ameweza simama. Yale yote yameongewa, tunaachia Mungu ajibu. Na tumepoteza viongozi, tumepoteza mtu mwenye alikuwa anawachapia kazi. Alisimama na nyinyi, aliwaweka kwa kiti, waliokuwa wameanguka pia aliwajaribia, lakini haikuwezekana. Mwakio amewacha watu wadogo. Sisi kama wale watu tuwa tunasimama na nyinyi, tunalia, muangalie familia ya Mwakio na mkumbuke watoto mahali wamewaacha. Tuangalie tunaweza fanya nini. Mkitushika mkono mtuelekeze kuwa mmesimama na Mwakio, sisi pia tutakuwa tunasimama na nyinyi. Ukiona mpaka imefika mahali imefika mpaka tunapanda mlima tunataka kuangalia mwenzetu anastiriwa wapi, inatuuma. It is very very painful. Tunajiuliza kifo imetoka wapi? Is it kazi yetu ambayo tunawafanyia? Is it mtu alikosea? Sisi wenyewe kama wenye tunasoma na wanasiasa tuka kampenia, tunajiuliza maswali sana kuhusu kifo cha Mwakio. Inatuuma. Lakini Mungu aliye juu mbinguni atutetee na tetee Taita Taveta County. Na mtu aliyefanya hii damu ya Mwakio imfuate. Asanteni sana.